Uchaguzi. Kuna wimbo unaimbwa mitaani, mwanaume mashine. Sisi tunasema mwanaume msimamo. Uongo kweli? Mwanaume unaweza ukawa na kifua, lakini kama una msimamo unakimbiwa. Nini mashine? Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni aliyepewa dhamana na wananchi, watu walikesha siku 3 kulinda kura zake, mwanaume anakimbia kura. Uongo? Leo hii nataka nimuulize Mtulia, yeye ni mwanaume gani? Mwanaume mashine, mwanaume msimamo? Juzi tumeambiwa bilioni 1 zinatumika kurudia uchaguzi. Ndugu zangu wana Kinondoni, leo hii tuna hospitali hii ya Magomeni, hospitali ambayo haina madaktari wa kutosha, haina dawa za kutosha, wagonjwa wanakufa, kina mama wanajifungua katika mazingira hatarishi. Leo mwanaume anakimbia jimbo lake. Ni bahati mbaya sana, tuna hapa makazi ya wananchi wa Kinondoni, watu wamejenga toka miaka ya 80, wameunganishiwa huduma za kijamii, huduma za maji, huduma za shule. Leo unaenda kuwabomolea, wakale wapi? Bodaboda vijana wenzangu, polisi rafiki zetu, matrafiki rafiki zetu, tunaishi nao. Kila kukicha tunakumbana na adha ya kufukuzwa katika vijiwe kama si ndugu zao. Na mbaya zaidi, pamoja na kwamba tunarekodiwa kwa kesi za uchochezi, wako hapo polisi wanaturekodi, na hizi salamu mkazifikishe. Tunavyoongea, mimi nina kesi ya uchochezi Songea, na jina letu jipya siku hizi tunasema kama kawa kama dawa. Uongo kweli? Salamu zao hizo eh?
Ndio.
Hadithi njoo, hadithi kolea, turekodini. Nakaa hivi kamanda, unanipata hapo eh?
Sema Zubeda, ongea.
Miaka 55 ya uhuru, leo hii tunatishwa kuhusu kufungua midomo yetu. Tusipoongea sisi wa Tanzania, mawe yatasimama, yataongea.
Sema mama, sema.
Taifa linalojengwa kwa misingi ya chuki, misingi ya uoga halitosimama. Leo hii mbunge anapigwa risasi 36 Dodoma, mbele ya makazi ambayo yanalindwa masaa 24 na polisi. Wa Tanzania tumenyamaza, mawe yatasimama.
Sema, sema, sema.
Kinondoni wananchi mnabomolewa makazi yenu, makazi ambayo mmekuwa mkiyalipia kodi ya majengo, na mnaacha serikali iendelee kuwabomolea. Mtaenda kulala wapi? Mtaishi wapi? Leo tunavyozungumza, ndugu zangu, kuna watu wanalipa gharama ya haya mambo, lakini tunarudia uchaguzi. Mtulia, popote ulipo, umewakosea heshima wana Kinondoni, hasa waliotaka mabadiliko. Tunapozungumza leo, kuna watu wamegeuka vilema. Wabunge takriban 12 wa upinzani wana kesi mahakamani za uchochezi. Wabunge wa viti maalum wa kafu wamevuliwa wanachama, wamevuliwa haki zao, wamevuliwa ubunge kwa sababu ya mpasuko uliopo. Leo kuna mwanaume anaenda, mimi nina namba ya rais. Mimi mwanamke sina namba ya rais, mwanaume unajisifuje? Ndugu zangu wana Kinondoni, wanaume sio kifua. Ingekuwa kifua basi mabausa wote wangekuwa na wanawake. Wanaume sio pesa. Ingekuwa pesa basi BOT kungejaa pale foleni. Mwanaume msimamo, Mtulia una msimamo. Leo Mtulia anapita huko, wanapita watu kumwombea kura, wanadai msifanye makosa mliowafanya 2015. 2015 alichaguliwa nani? 2017 nani mjinga? Sisi Mtulia. Wangapi wana vitambulisho vya kupigia kura? Tuvinyoshe juu. Tarehe 17 asubuhi na mapema, mapanga mapanga, Mtulia. Subiri niwakumbushe kitu kimoja. CCM ni janga la taifa. Mbunge mmoja wa upinzani leo anauza kura yake, anasema anamuunga mkono rais kwa juhudi zake. CCM ina wabunge 200, zaidi ya 200 bungeni. Ingelikuwa kumuunga mkono rais, nchi nzima ingekuwa na maendeleo, kwa sababu katika mikoa yote, mikoa kwa mfano ya kusini yote inaongozwa na CCM. Leo hii mkienda Mbinga unyasi hakupitiki. Mwanaume wa mjini ana Namuunga mkono rais na anafurahia amepata namba ya rais. Mwanaume mashine, mwanaume msimamo. Habari ya mjini, mwanaume kiba 100 huyo. Leo tunapozungumza wanasema elimu bure. Elimu bure inafaa nini kama elimu bure haiwezi kumfungua Mtanzania kupata uelewa, kupata msimamo, kupata maarifa ya kuwezesha kujiajiri na kuajiriwa ama kupata kazi yenye staa? Leo hii tunazalisha vijana wa bodaboda mitaani, mbunge anakimbia bilioni 1 uchaguzi ingetoa mikopo kwa vijana wakaweza kujiajiri zaidi. Kina mama leo wanadaiwa finka, pride, wanaenda wanatolewa vitu vyao majumbani mwao, kwenye mabiashara, mwanaume anakimbia. Ndugu zangu, niwakumbushe wajibu mlionao kama wapiga kura. Wajibu mlionao ni kuchagua maendeleo. Mwalimu Nyerere alipata kusema miaka iliyopita, maendeleo yatafaa nini yasipokusudia kuwanufaisha wananchi? Hauwezi kubomoa nyumba za wananchi wakati unataka kusema kuna makazi bora ikiwa hujaweka utaratibu wa wananchi kupata ardhi kwa wakati, ardhi kwa bei nafuu. Leo hii unabomolea wananchi wa mabondeni, unasema bondeni sio makazi salama. Tuonyeshe katika mradi wa Kinondoni makazi salama yako wapi, yanatakiwa nini, uone wananchi kama watashindwa kufanya hayo yote. Niwakumbushe wana Kinondoni, tuna wajibu